Biashara na mafundi wa magari kando kando ya barabara ya Ngong jijini Nairobi wamelalamikia ubomoaji wa vibanda vyao katika eneo hilo.
Mimi nimefanya kazi area hii toka 1996. Hii garage ilikuwa ya my uncle. Uncle yangu ndio ilikuwa na own hii garage. Na kulikuwa garage mbili. Hiyo ingine next na hii ilikuwa ya my uncle. Uncle yangu waliingia hapa 1994. Ndio nikakuja kuwa join. Na kitu tunajua kulingana na historia najua ya Jamhuri, this is not a plot. It's a road reserve. Sababu hata ukiona venye hizi nyumba zimejengwa, iwezi jengwa nyumba hivi na ikuwe walikuwa wanaruka kwa hewa. Hii lazima barabara iwe. Na sisi tulikuwa tukijua tukifanya kazi kwa road reserve. Na tumefanya kazi miaka yote bila mambo yote. So juzi juzi tumeanza kusikia mtu anaitwa Morris. Mimi hata simjui, sijai muona, nasikianga tu sababu hapa nimekaa hiyo miaka yote. Alianza kuja kuambia watu hapa ati wahame. Vijana hawajakataa kuhama, but kuna njia mafaka ya kufuatilia ndio mtu ataende mahali. Hizi ni mali za watu. Nyinyi hakuna notice mtu watu wamepewa, mnashtukia tu watu wamekuja kuvunja vitu saa 9 usiku. Hiyo ni uwizi ama ni kutoa watu kwa njia inatakikana?
Ili tuone kama tunaweza saidia ili wasibomoe. Lakini ilipofika saa 11 ya usiku ya asubuhi, vijana walitolewa huko Kibera wengi, vijana zaidi ya 50 walikuja wakiwa wamebeba mapanga nini vitu za vita, wakakuja na walitushinda nguvu. Sasa tulikimbia na polisi wakawa kwa saidi yao, ndio ikawasaidia kutubomoa hivi. Vitu zimepotea, vifunguo za magari zimeenda zote, na ni zile vifunguo za bei kali zile za sensors yenye moja kutengeneza ita cost like 40,000 least. Yeah. Sasa vitu kama hizo tukipoteza hizo ni magari za mtu, pengine ulipewa tu utengeneze kitu ya 2,000, kitu imepotea ya 40,000. Sasa hiyo ndio ugumu tunayo hapa. Gavana amekuja, hata yeye ametuambia ataturudisha huku, lakini ameenda hivyo na bado ubomoaji imeendelea na wakajenga fence. Kwa hivyo gavana pia tena amesema anajua hao cartels alikuwa naiba na wao. Sasa amesema tutatusaidia tuone jinsi ya kurudi hapa, na tungependa tu hizi nini title deeds, wanasema kuna title deeds 5 hapa, kila mtu anakuja na yake, anakuja na yake. Sasa tujue ni gani ndio gani. Na hapa yenyewe papa panafaa pakue playground.
Kwa hivyo kama ni playground, hata nyinyi mko pahali pabaya kwa sababu you have put a garage kwa playground.
Tulikuja kama ilikuwa kichaka ndio tukafieka fieka, au ni watu wenye watangulia wakafieka fieka. Sasa sisi tulikuwa tunatarajia kama county government imekuja ituambie moja mbili tatu tutoke, lakini sio mtu binafsi anakuja na title deed then anatumia polisi. Hata threats tumepewa hapa, tumeenda Kilimani huko, hata tukijaribu kureport OCPD hataki mambo yetu, atuandikishi ripoti, wao ndio wanaandika wao side nyingine. Sasa imekuwa gumu sana kwetu.
Asante, asante. Kaka, wewe pia umekuwa hapo unafanya kazi hapa ama umekuja kutembea?
Mi nafanya kazi hapa.
Naambiwa mlikuwa mmepewa notice. Nitakushikia, hii ndio kazi yangu tu.
Okay, thank you. Yeah.
Naambiwa mlipewa notice ya kuhama hapa, mbona mkutoka?
Yep. First, I would like to thank Madam Governor for coming, making his time here.
Angalia upande.
I would like to thank Bwana Governor for coming, making his time here. But kuja kwake tumeona haijaleta mafanikio yoyote. Yeah, I had a full buffing kit in here. Everything is gone. A bunch keys for special, that smart keys for the cars is gone. And kile ambacho kimefanyika hapa hatujafurahia sana sana kabisa, kwa maana kama polisi wamekuja kutusaidia ama kusaidia kubomoa, they should also take care of our things. But if they allow the goons to pick everything, vitu zimetapakaa, zimeenda, zimeibu.
So just for the sake of time, was there a notice for you people to evict to?
Yes. No, we haven't. Even there was no notice at all. And in this, Bwana Governor, I would like to say this. Remember the story of Esther. When she was a queen, his people were pleading that it is only that the very, very day that he is the governor. She is the queen. She can help his people. Governor tusaidie kama anaweza ili tupate vitu zetu hapa, turejeshewe vitu zetu. And if there is a special place that they should give us so that we can go, it is good because the group here is too many.
Thank you, thank you.
Many are here.
Group of talented guys, engineers and all that. Wakitu lose hapa, they've lost a very big thing.
Naam.